Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele.
Pokea! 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 Pokea!
Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana.
Cha Ezekieli sura ya 22 na mstari wake ni ule wa 30. Ezekieli sura ya 22 na mstari wake ni ule wa 30. Haleluya. Kama umefika hapo nisikie amina iliyoshiba. Imeandikwa namna hii: nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Naomba useme Bwana akatafuta mtu. Sema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Hiyo ni kazi ya kwanza ya mtu huyu anayetafutwa. Na mbili, atakayesimama mbele za Mungu mahali palipobomoka kwa makusudi yepi? Ni kwa ajili ya nchi, ili Mungu asije akaiharibu. Lakini bahati mbaya sana Bwana hakuona mtu. Naomba mwambie jirani yako, Mungu anatafuta mtu. Naomba mwambie kwa sauti kabisa, Mungu anatafuta mtu. Daima Mungu hutafuta mtu, hukutafuta wewe, hunitafuta mimi kwa wajibu fulani, kwa manufaa ya kundi fulani. Amen. Kati ya watu wengi Mungu anaona mmoja kwa ajili ya kazi maalum. Katika watu wengi ambao tuko hapa ndani ya jengo hili, Mungu haangalii wote hawa, anakuangalia wewe kwa ajili ya jukumu fulani. Naomba kama wewe ni mmoja ambaye Mungu anamtafuta, nisikie amina yako. Na mtu huyu ambaye Bwana anamtafuta ni kwa ajili ya mambo mawili. Moja, kulitengeneza boma, anasema. Maana yake Mungu anatafuta mtu wa matengenezo. Maana yake mtu mwenye mbinu, mtu mbunifu, mtu mwenye juhudi, ana maarifa, mtu asiyekata tamaa, mtu wa kujifunza, ili mtu huyu atengeneze kitu kipya kwa ajili ya Bwana. Wapi amina iliyoshiba? Atakayelitengeneza boma. Hakuna matengenezo pasipo ubunifu. Hakuna kutengeneza pasipo kujituma. Hakuna kutengeneza pasipo kujitoa. Mungu anatafuta mtu wa aina hiyo. Kwa lolote lile ambalo Bwana anataka afanye na wewe, anataka uwe na moyo wa aina hiyo. Amen. Mbili, atakayesimama mahali palipobomoka. Jamii yoyote, ndugu zangu, nchi yoyote, jamii yoyote, daima huwa inahitaji mtu atakayeweza kusimama na kuchukua gharama ya kuumia kwa ajili ya wengine. Mahali popote utakapoenda, lazima kuna watu wanahitaji mtu. Kila nyakati za uchaguzi tunaona vyama vya siasa vinasimamisha wagombea na wanazunguka nchi nzima, wananadi sera ili wapate kura za wananchi, kwa sababu watu wanataka kusikia kutoka wale wagombea, una nini cha kutuambia ambacho kitaonyesha kweli uko tayari kutumia muda tutakaokupa kukaa madarakani kujitoa kwa ajili yetu, Kuna ufumbuzi gani unaenda kutupatia kwa changamoto zinazotukabili? Umejipangaje kuhusika na shida ya maji, barabara, miundombinu? Umejipangaje kwa habari ya elimu? Unatuambia nini kwa changamoto ya afya tulionayo katika jamii yetu? Jamii inataka mtu atakayesimama, na ndio maana wanakuja watu, lakini anachaguliwa mtu yule ambaye sera zake masikioni mwa watu zinaingia. Nyerere akasema tunataka mtu ambaye anaaminika, na kama unakuja unataka tukuchague, uwe ni mtu ambaye ukisema unachukia rushwa, hata sisi tukikuangalia usoni tuone kweli unachukia rushwa. Haleluya! Watu wanataka mwanamke wa kuoa ambaye kabisa ukiingia ndani ya nyumba akikuangalia mwenendo wako na namna unavyokaa nyumbani, anasema kweli nimepata wife material. Mchungaji aliyenifungisha ndoa akasema unaenda kuwa kichwa cha familia. Akamwambia mke wangu mtarajiwa, uende ukaheshimu kichwa. Lakini akanigeukia tena akasema, na wewe kichwa, usipende tu kuheshimiwa, ukawe kichwa kizima, sio mwenda wazimu. Uwe kichwa kizima ambacho kinastahili heshima. Kweli mwanamke awe na sababu ya kusema baba fulani shikamoo asubuhi. Mungu anatafuta mtu. Hebu sema amina iliyojaa. Ninasema Mungu anatafuta mtu ambaye akimuona ana uwezo hata wa kumwambia shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu, mtu mwaminifu anayemcha Mungu na kuepuka uovu. Wapi amina yenye afya kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Mshike mkono jirani yako, mwambie mchungaji anaongea habari zangu. Namna ulivyoongea inaonyesha kabisa sio wewe, hata tukikuangalia usoni. Ongea kwa afya, mwambie mchungaji anaongea habari zangu. Sema amina iliyoshiba. Kama wewe ni aina ile ya mtu ambayo Mungu anaitafuta, hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Mtu aina hii anatafutwa na Bwana kwa ajili ya nchi, maana yake kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kundi, sio kwa ajili yako tu. Daima usiishi kwa kuwaza wewe tu. Daima mtu aina hii huwa anaishi kwa kuwaza yeye, lakini pia anawaza jamii inayomzunguka. Usiondoke duniani hujaacha alama yako. Hamna? Au amina? Okay, nafikiri unaniambia hamna. Usiondoke duniani haujaacha alama. Sema amina iliyoshiba. Rais wa Marekani John F. Kennedy alisema namna hii. Anawaambia wananchi wa Marekani baada ya kuwa wamemchagua, akawaambia maneno haya: mwananchi yeyote mwenye mapenzi mema na nchi yake, usiulize swali kwamba nchi yako itakufanyia nini. Jiulize swali kwamba wewe utaifanyia nini nchi yako. Swali hili linaenda kwenye maeneo yote. Kuna watu unawaza tu baba yako akufanyie nini. Ushawahi kuwaza wewe unaifanyia nini familia ya kwenu? Wanatambuaje uwepo wa kuzaliwa kwako kwenye familia hiyo? Una mchango gani kwenye hiyo familia? Au unawaza tu blaza anijali, sister naye kaolewa kule na jamaa na hela anijali, mdogo wangu naye ana kazi nzuri anijali, mimi napigika hapa. Nakwambia utapigika mpaka utapina. Kwa sababu
Ulize utafanyiwa nini, jiulize utafanya nini.
angalau umeanza kuja hapa na huku mvua itanyesha leo.
Usiulize utafanyiwa nini, hebu jiulize utafanya nini.
Ah, kumbe mpo wanaume oye. Haleluya. Usiulize kanisa linakufanyia nini. Ni nyakati za Waswedish ndio tulikuwa tunajiuliza balbu imeungua lini, Mswedish anakuja anunue balbu. Na wazee wetu komeo likiharibika mpaka Mswedish aje, vinginevyo mlango utalala wazi kama anakuja mwaka kesho mpaka aje Mswedish aweke bawaba mlangoni.
Pale na bahati mbaya sana Waswedish na wao wakajisahau, hawakutenganisha nguo za kike na za kiume. Utakayorushiwa basi ndio ya kwako. Wachungaji viongozi wakavaa blouse. Wachungaji viongozi wakatembea na mikoba ya kike. Unakuta mchungaji kiongozi kapiga blouse na mkoba wa kike, kaweka Biblia, na mzungu anamwambia umependeza sana. Naye anasema hata mzungu kanisifia. Suruali kubwa, hata fundi cherehani wa kupunguza hakuna, ni kufunga mshipi na jirundika rundika hapa na hapa, na nyuma inaweka matuta fulani. Gospel inaenda mbele. Nasema hiyo tunaikataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Si unaona amina yako ilivyo mbaya? Nasema hiyo tunaikataa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu nisikie amina moja iliyoshiba. Kwa kila jambo Mungu anatafuta mtu, na ndio maana umewekwa, upo ndugu yangu, hauko kwa bahati mbaya. Wewe ni mtu rasmi, ni mtu muhimu sana. Mshike mkono jirani yako tena, mwambie hongera sana, wewe ni mtu muhimu sana. Hata kama kazi unayoifanya inafanana na wengine, lakini wewe utakuwa na hiyo kazi kwa namna tofauti na wengine. Utakuwa na biashara moja ya mafuta pamoja na wengine, lakini ya kwako itakuwa na ladha tofauti na wengine, itakuwa na vionjo tofauti na wengine. Nakwambia wote mtaimba, lakini wewe ukisimama unashangaa watu wanajitengeneza, maana utakuwa na ladha tofauti na wengine. Mimi nakwambia kuna aina ya wake wengi duniani, lakini wewe utakuwa ni mke ambaye hajawahi kutokea chini ya jua. Nasema namna hii, kuna wengi wanaitwa akina baba, lakini wewe utakuwa ni baba unayeweka alama kwenye familia na ukoo wenu. Wapi amina ya Bwana Yesu Kristo mahali hapa? Ninasema wapi amina ya Bwana Yesu Kristo mahali hapa? Inaweza likawa jukumu la muda mrefu au jukumu la muda mfupi, lakini Mungu amekuandaa kwa ajili ya kazi maalum. Naongea na watu mahali hapa. Eliya anaandaliwa rasmi kwa ajili ya toba ya Israeli, kazi ya miaka 3. Na alipomaliza ile mission, Mungu anamchukua Eliya kwa upepo wa kisulisuli. Hebu nisikie amina hapo. Mjane wa Sarepta anapakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kazi moja tu, kulisha mtumishi wa Bwana kwa muda wa kipindi cha njaa. Basi. Na walikuwa wajane wengi, lakini ni mjane mmoja tu ambaye amenukuliwa na Yesu alipokuja akasema palikuwa na wajane wengi kwenye nchi ya Sarepta, palikuwa na wajane wengi Israeli, lakini Mungu aliacha wote akaenda kwa mjane wa Sarepta. Alikuwa ndio ni mjane, lakini mwenye tofauti ndani yake, akapakwa mafuta rasmi kuvusha mtumishi wa Mungu kwenye kipindi cha njaa. Kila mtu kuna kazi fulani Mungu amekuitia, kuna wajibu fulani Mungu amekuitia. Inawezekana unafahamika wajibu wako na watu wengi wanauona, lakini kuna uwezekano haufahamiki na hakuna anayeuona, lakini mbingu zinauona wajibu huo. Wapi amina iliyoshiba kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Nuhu sio kama mjane wa Sarepta miaka 2 kidogo. Nuhu miaka 120, injili na kutengeneza safina, na aliingia na watu 7 tu. Miaka 120, washirika 7. Ingekuwa leo ungesema hiyo dini haiendi. Miaka 120 washirika 7, lakini ndio ulikuwa utumishi ambao Mungu alikuwa amemwandalia, na gharika ikajaa dunia nzima. Mariamu, mbingu zimekaa kikao kutuma malaika kumwambia Mariamu, kazi yako mama ni moja tu, beba mimba, zaa. Inaishia hapo. Kazi yako ni kufyatua tu mama. Ukimaliza subiri taji yako mbinguni ya kuzaa. Wazazi oye! Si unaona sasa wameitikia wawili. Wazazi oye! Huko waga mzai au mnazalisha? Haya, wazalishaji oye! Bwana Yesu asifiwe. Mariamu hakuandika injili ya Mariamu. Hakwenda safari za injili kama za Mtume Paulo. Hakwenda wapi na wapi kupanda makanisa. Jukumu lake lilikuwa ni moja tu, zaa. Na ndio maana ni muhimu sana ukafahamu ni nini Mungu amekuwekea ndani ya nyumba yake. Ni muhimu sana ukafahamu kipande chako cha wajibu ndani ya kazi ya Mungu katika kanisa lake. Yusufu alikuwa na jukumu moja tu, Kuchumbia Mariamu na kulea Yesu. Kwisha, hajaandikwa kwingine popote. Hakuna injili ya Yusufu, hakuna waraka wa Yusufu kwa Wagalatia. Ni kazi moja tu. Tena mbingu zinatuma malaika kumtokea, maono, njozi, sauti ya Mungu kwa kazi moja tu: oa Mariamu, lea Yesu. Kwisha. Kila mtu ana jukumu lake, na mbingu zinaweza zikasema na wewe ukawa na maono, ukawa na ndoto, lakini kazi yako ni nini? Biashara. Wengine nafikiri maono na ndoto ni wakati wa kuoa na utumishi peke yake. Mungu anaweza akasema na wewe kwa habari ya biashara yako kwa maono na ndoto. Sinaona hakuna amina huko. Wacha nirudi huko. Huko Mihama. Nasema Mungu anaweza akasema na wewe kwa maono na ndoto kwa habari ya nyanya unazouza mama. Kwa habari ya mafungu ya mkaa unayoyapanga mama. Kwa habari ya meza yako sokoni mama. Hata mpangilio wa bidhaa Mungu anaweza akasema na wewe. Hata aina ya uchomaji wa vitumbua Mungu anaweza akasema na wewe. Hata aina ya kusuka kichwa cha mtu Mungu anaweza akasema na wewe. Hata aina ya kufuma vitambaa Mungu anaweza akasema na wewe. Wapi amina iliyojaa mitaa hii? Nasema namna hii, hata basi utakalopanda kwenda Dar es Salaam kuendea mzigo, Mungu anaweza akasema na wewe. Hivi una uwezo wa kusema amina iliyojaa? Hata mnada uende mnada gani, siku gani, upeleke bidhaa gani, Mungu anaweza akasema na wewe. Tambua eneo lako, shika eneo lako, kuwa mwaminifu kwenye eneo lako, maana kwenye eneo hilo Mungu ana kazi na wewe. Anatafuta mtu. Mwambie jirani yako, Mungu anatafuta mtu. Nikodemo na Yusufu wa Arimathaya waliandaliwa rasmi, hawaandikwi popote pale, lakini walivyookoka, Nikodemo kwa siri na mwishoni mwa injili ya Yesu, Nikodemo kununua manukato, Yusufu wa Arimathaya kuandaa kaburi la Yesu. Kwisha. Hiyo ndio ilikuwa mission yao walioitwa na Bwana. Hakuna injili ya Nikodemo wala waraka wa Yusufu wa Arimathaya, lakini walikuwa watu wastahiki, watu waliokuwa na nafasi kwenye baraza la Sanhedrin, baraza la Wayahudi. Walikuwa ni watu wanaoheshimika, na ndio maana wanafunzi hawakuweza kwenda kuomba mwili wa Yesu serikalini, lakini yale majamaa kwa nafasi yao yalikwenda mbele ya serikali na kumwambia Mheshimiwa Pilato, tunaomba mwili wa mtumishi wa Mungu tukauzike sisi. Na kwa sababu ni waheshimiwa, Pilato akasikiliza sauti za waheshimiwa. Usifikiri pale ofisini ni ajira kwa ajili ya mshahara wako. Mungu amekuweka pale kwa ajili ya utukufu wake. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Nasema naongea na watu mahali hapa. Kuna maeneo mengine ambayo watumishi wa Mungu hawawezi wakaingia kirahisi, lakini nikiinua simu nikakupigia kwenye ofisi yako, wewe unaweza kuongea lugha ya ofisi ile. Hivi naongea na watu mahali hapa. Hebu sema amina moja iliyojaa. Nasema sema amina moja iliyojaa. Kila mahali, kila sehemu Mungu amekuweka, alikutafuta kwa ajili ya eneo hilo. Wale walionielewa waseme mm. Mwambie jirani yako, Mungu anatafuta mtu. Na kama wewe ni mmoja wao, nisikie amina. Israeli wakalia sana kwa ajili ya utumwa. Mungu akaandaa Musa, misheni yake kuwatoa utumwani, kuwaingiza Kanaani. Kwisha. Lazima utambue unaanzia wapi, unaishia wapi. Haleluya, haleluya. Iko mipaka ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Lazima ujue ramani ya biashara yako inaenda wapi. Lazima ujue ramani ya kazi yako inaenda wapi. Lazima ujue ramani ya utumishi wako inaenda wapi. Israeli walipokuwa wanaingia kumiliki nchi, Mungu alimwambia Yoshua, mipaka yenu itakuwa hii, mpaka Lebanoni, mpaka mto Frati, mpaka bahari ile kubwa. Iko mipaka kwa ajili yako kabla hujaondoka duniani. Usife kabla hujamiliki mipaka yote ambayo Bwana amekupa. Mtu mwingine ukafikiri unaishia kwenye biashara ya rejareja, kumbe Mungu anataka akuvushe ukamiliki biashara ya jumla jumla. Watu waingie mzigo kutoka Kigoma, kutoka wapi, wanaingia mzigo hapa. Uendei Mwanza, unaendea Dubai. Huku leo hakuna mvua, ngoja nihamie huko. Ngoja nirudi tena. Nasema namna hii, Mungu anataka uifahamu mipaka yako. Nasema Mungu anataka Akawasikia wananena kwa lugha, ribi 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 ribi. Jamaa akaangalia, akakumbuka mahubiri ya mtumishi alivyomwongea Roho Mtakatifu kama Mungu mkubwa mwenye uwezo. Alafu akaangalia watu wananena kwa lugha ribi ribi ribi, kwa sauti kembamba. Akamwendea mtumishi akamwambia, mimi sitaki Roho Mtakatifu mdogo mdogo kama huu wa hawa watu.
Nataka Roho Mtakatifu mkubwa ambaye akiingia iungurume robo sekeri baba baba baba. Sio shebe shebe shebe. Ah ah. Anasema I don't want a small Holy Ghost. I want a big Holy Ghost. Chief anataka Roho Mtakatifu mkubwa. Usipende ka biashara kadogo kadogo, taka biashara yenye ujazo. Nasema usipende ka biashara kadogo dogo, taka biashara yenye ujazo.
Mpaka na katika historia zote za uamsho, mara zote kanisa lilipoamka mpaka na uchumi uliamka. Hawakuamka rohoni tu, wanaamka mpaka mfukoni. Hivi unaelewa ninachokiongea? Matendo ya Mitume, kanisa liliposhukiwa na Roho Mtakatifu, sura ya kwanza hawana hela, mpaka wanamwambia Yesu, ndio wakati ule utarudisha sasa kale kwa mfuko ka hazina, tugawane gawane mafungu hapo kwa ajili ya kazi. Yesu akamwambia, tulieni nyie, hamna haja ya kubanana na hela sasa hivi.
Akija
Roho Mtakatifu,
kesi imeisha.
Sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kufika sura ya sita, wana hela mpaka kanisa zima, hakuna aliye na uhitaji.
Mitume wanagawa mafungu ya hela.
Yaani mnakuja Jumapili moja hapa, kazi ni moja tu, si wenyewe, kusifu, kuabudu, kugawana hela. Hivi naongea na watu mahali hapa,
Mpaka na watu wa mataifa wa Yunani wakakimbilia kanisani. Kuna nini? Kuna moto wa Mungu, ishara na ajabu, watu wanaokoka, hela mfukoni. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Ninatabiri namna hii, Shalom Temple tunakwenda huko. Bwana anaenda kushuka kwa moto wake wa ajabu, kiroho safi na hela mfukoni, injili kamili ya Kristo, mamilioni ya watu kwa Yesu Kristo. Hebu sema amina moja iliyojaa. Oh, nimesema sema amina moja iliyojaa. Lakini Mungu anatafuta mtu, nani yuko tayari?
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.